Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Sana TV, katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim, katika masiku yetu matakatifu ya mwezi mtukufu huu tuliokuwa nao wa Ramadhan. Katika darsa zetu za Ramadhan, yale ambayo tuliongelea ni fadhila za Ramadhan na yale ambayo anawajibika Muislam mu'min kuyafanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Lakini pia leo tutaongelea mambo matano ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameongelea na ameyakataza kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuwa mu'min umefunga. Yakawa yanaitwa almuhbitatu sawm, yenye kubatilisha na kuporomosha thawabu za saum. Hii saum ina mubtilat na venye kubatilisha mambo mawili. Kuna almubtilat ma yabtul thawabu sawm, kuna almubtilat ma yabtul as-sawm binafs, venye kubatilisha thawabu ya saumu, na kuna venye kubatilisha saumu yenyewe, yani unatakiwa baada ya Ramadhani ulipe. Lakini leo tutaongelea almuhbitat sawm, venye kubatilisha saumu ambavyo mtu akivifanya saumu yake ataendelea nayo katika siku ile, lakini hana thawabu, hana fadhila za ile saumu aloifunga, ikiwa saumu ya Ramadhan au ikiwa saumu ya sunna ambayo nje ya Ramadhan. Kwa hiyo akiyafanya mambo haya, na mambo haya ni haram hata kama nje ya Ramadhan au kama hajafunga, lakini ndani ya Ramadhan ni akid, ni amelazimishwa zaidi kuachika na amekemewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi muhbitat na haya muhbitat, wahiya ma tubtilu thawaba sawm, ni zenye kubatilisha thawabu za saumu. Kwa hiyo atakuwa amefunga, lakini atakuwa amefunga boksi tupu, ndani yake hakuna zawadi anazompelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa amefunga, ameitwa huyu ni swaim, amefunga, manake amejizuia na kula na kunywa, lakini hana siri ya saumu, hana hakika ya saumu. Saumu kuna sura ya saumu, lakini kuna hakika ya saumu. Sura ya saumu kuwa mtu amekaa na kiu na njaa, hajala hajanywa, hii ni sura ya saumu. Lakini hakika ya saumu na batini yenyewe ndani yake ni kujizuia na yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa ta'ala wametukataza kuyafanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Akaongelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua kuwa mtu wangapi wamefunga lakini hawana funga ila kukaa na njaa na kiu, akasema kam min saimi laysa lahu min siyami illa al-ju' wal atash, kama ilivyopokelewa katika riwaya ya Imam Ahmad na Ibn Majah. Wangapi waliokuwa wamefunga laysa lahu min siyami, hawana funga illa al-ju' wal atash, ila ni kukaa na njaa na kiu. Yani ukimuona amefunga maskini asubuhi mpaka jioni, lakini haya matano anayafanya yote, ambayo tutakuja kuliongelea moja moja na kwa tafsil na kuyaelezea kila moja na ubaya wake. Kwa hiyo akiwa amefunga na akayafanya mambo haya matano, hata mojawapo katika haya, saumu atakuwa hana thawabu. Ataenda mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifunga na wajibu wa Ramadhani ametekeleza, lakini hana thawabu, hajalipwa malipo ya hakika ya somu ile katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsun iftirna saim, mambo matano yanamfungulisha alofunga. Hii hadithi ukiangalia, na ni hadithi ambayo ni sahih na imepokelewa na aima. Haya mambo matano yanamfungulisha mwenye kufunga. Kwa hiyo ni hadithi ambayo tuitizame sana ndugu zangu watazamaji. Khamsun iftirna saim, mambo matano yanamfungulisha alofunga, na tuwe makini kuyazingatia haya mambo yaliyotajwa hapa yote karibia na mengi sisi imekuwa ni mazoea kwetu sisi kuyafanya, imekuwa ni ada tayari kwetu sisi, tushayazoea. Kwa hiyo hata ukikatazwa utaona ni vigumu kuyaacha, lakini mambo haya ni haram hata kama nje ya Ramadhan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsun iftirna saim, mambo matano yanamfungulisha. Angalia ibara ya hadithi, khamsun yuftirna saim, mambo matano yanamfungulisha alofunga. Yanamfungulisha manake Yanambatilisha thawabu zake za alofunga zote. Lakini baadhi ya ima, hususan al-Imam Abi Hanifa, yeye kwake anasema hii khamsun yuftirna saim, anabatilisha saumu yenyewe. Baada ya Ramadhani huyu anatakiwa alipe saumu, anadaiwa. Angalia maima walivyohtalifiana, lakini al-Imam Shafi akatokea rahma kidogo na kutonea huruma, akasema la khamsun yuftirna saim, mambo matano anamfungulisha alofunga, maana yake anambatilisha thawabu zake. Sasa tuwe makini, tukienda katika kauli ya Imam Abi Hanifa utajikuta hatuna saumu sisi mwezi mzima wa Ramadhani kama mtu anafanya katika haya mojawapo. La kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika khamsun yuftirna saim, alkidhib walghiba wanamima wanadhar bishahwa walyamin alkadhiba. La kwanza alkidhib, la kwanza ni kusema uongo. Wangapi leo hawaachi uongo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani? Wangapi leo, kam min saimi laysa lahu min siyami illa aljuu wal atash. Hawa wangapi waliokuwa wamefunga hawanafunga ila kukaa na njaa na kiu kwa ajili ya kusema uongo. Na uongo ni haramu ikiwa katika Ramadhan na ikiwa nje ya Ramadhan. Lakini ndani ya Ramadhan mtu anatakiwa ajizuie zaidi. Kama alikuwa ni mzoefu wa uongo, basi anatakiwa ajizuie kusema uongo. Na tutakuja kuongelea hatari na maafa ya kusema uongo, ya billah. Na muumin na Muislam hasemi uongo kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe makini katika saumu zetu, tuzihifadhi na kusema uongo. Na kusema uongo ni kutoa habari ambayo iliyokuwa sio ya ukweli, ndio uongo huo. Ni kutoa habari ambayo sio ya ukweli, hata kama ikiwa ni utani, lakini kaongea jambo la uongo, hata kama likiwa la mzaha, lakini jambo halina hakika. Leo wangapi wanatuma message, ule pia ni uongo. Umeliona jambo wewe kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Twitter, unarusha tu, hujui ukweli ni uongo, na wewe unashiriki katika uongo ule. Chunga ndugu yangu Muislam kubatilisha saumu yako katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloliongelea ni ghiba, ni dhikruka akhaka lima yakrah, kumuongelea ndugu yako jambo ambalo analichukia. Ghiba ni kusengenya, manake unamsema ndugu yako jambo ambalo walaukana sidq, hata kama ni ukweli lile lipo kwa ndugu yako Muislamu, lakini unamsengenya na unamfanyia ghiba, basi hii ni haram, na katika mwezi wa Ramadhan ni zaidi unatakiwa uliache, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mumin, katika somo yako uweze kuithibitisha vizuri thawabu zake. Achana na mambo haya matano. La kwanza kusema uongo, la pili ghiba, kusengenya, na kusengenya ni haram hata kama yule aliyokuwa lilo nalolisema lipo kwake ni haram, hairuhusiwi, kwa sababu kwanza hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea katika Qur'an. Wala yaghtab ba'dukum al-ba'd ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Msisengenyane wenyewe kwa wenyewe. Anapenda mmoja wenu ale nyama mbichi ya ndugu yake, nyama mbichi. Na siku ya Kiyama imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoona katika Isra al-Mi'raj, mtu anakula mkono wake, akishamaliza anakula mwingine wa kushoto, unaota tena wa kulia anaula tena, hivyo hivyo ndo adhabu yake. Hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni wale wenye kula nyama za wenzao mbichi, waiyadhu billah. Kwa hiyo tujiepushe jambo hili hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Lingine la tatu, annamima, waiyadhu billah. Hakuna baya kama hili, kufitinisha. Naqlu alkalam biqasdi alfitna, anaeneza maneno kwa kukusudisha kufitinisha watu. Kapeleka maneno kwa huyu fulani, bwana anafanya hivi, fulani wako hivi, fulani wamefanya hivi, kumbe anafitinisha, hata kama ni ukweli, lakini anakusudia kufitinisha, akusudii kutengeneza mujtama na umma, yeye anakusudia kufitinisha watu. Walfitnatu ashaddu min alqatl wa yadhu billah. Nakumbuka Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, fitna ni zaidi ya kuua. Unaweza wewe ukaua watu 100 au watu 20, wayadhu billah, mtu akaua watu 10 20, lakini kufitinisha unaweza mtu akafitinisha mpaka watu wakafa na nafsi zikatoka millions. Leo umma umebadilika na unakuwa watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya fitna ya mtu mmoja aliyoianzisha. Na fitna ni cheche ambazo hazizimiki, waiyadhu billah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wal fitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, Mwenyezi Mungu amlani yule aliyoinyanyua. Kwa hiyo tuwe makini tusinyanyue fitna katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Annamima, kuhamisha maneno kwa ajili ya kufitinisha watu ni haram, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kuwa wewe mwenye kusuluhisha watu, usiwe mwenye kufitinisha watu. Lingine la nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea an-nadhar bishahwa, bi an yaltadh bin-nadhara, anatizama kwa matamanio, na kutizama kwa matamanio ni haram katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na nje ya Ramadhan. Kwa hiyo tuwe makini, tuhifadhi macho yetu, wakina kaka, wakina baba, tuhifadhi macho yetu, wakina dada, wakina mama, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tuhifadhi macho yetu tuweze kupata iman ndani ya mioyo yetu, na iman ziongezeke kwa ajili ya somo yetu, na twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, somo zetu tumezihifadhi vizuri na tupate malipo yaliokuwa hayana kifani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kufunga mwezi wa Ramadhan haki ya kufunga na hakika ya somo ipatikane. La tano, al-yaminu al-kadhiba, kuapia kwa kusema uongo. Anaapia kwa uongo, na hii pia ni ile shahadatu zur, maana yake anashuhudia jambo la uongo, wayadhu billah. Anasema wallahi mimi kweli nimeona kitu fulani, au wallahi fulani kafanya. Anaapia uongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na yamini al-kadhib ni haram ikiwa nje ya Ramadhan au ndani ya Ramadhan. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na hili swala la kuapia, na kuna watu wao moja kwa moja na kila wakati ni kuapia uongo au kweli, haswa kiapo hakitakiwi ila kwa dharura, na ujue yule unamwapia unataja jina la Ismullah al-Azam, Allah. Ukisema Allah ujue umemshuhudisha Allah kwa lile unalolifanya au lile uliloliona. Kwa hiyo usiditie uongo ukamshuhudisha Allah katika jina lake. Hata maulama walikuwa wakijizuia na wacha Mungu katika biashara tu kuapia. Utakuta mtu wa biashara yake anakuambia wallahi nzuri, wallahi kadhaa. Tujiepushe na kuapia, ujue huyo unamshuhudisha katika kiapo chako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatakiwi kuchezewa katika mataa dunia na dunia hii na biashara zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tahqiqi katika haya mambo matano, tukiyakumbusha tena. La kwanza ni kusema uongo, linabatilisha saum. La pili, kusengenya, kumsema ndugu yako Muislamu hata kama yupo mbele yako na analichukia lile swala unaolisema, utabatilisha saum. Leo wangapi wanasengenya, wayadhu billah. Na lingine annamima, kufitinisha, kuhamisha maneno kwa ajili ya kufitinisha. Wanadhar bishahwa, na kutizama kwa matamanio. Waliyamini alkadhib, na kuapia uongo, wayadhu billah. Haya mambo ni muhbitati saum, yenye kubatilisha thawabu za saum. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hakika ya saum na atupe toba katika mwezi huu, mwezi wa toba, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma na mwezi wa itqu minan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.